Ndugu zangu Wanamkoma na Wanarorya kwa ujumla, mimi binti yenu na rafiki yenu mpenda maendeleo, ninawachangia shilingi 3,500,000 hapa sasa hivi.
Makofi na vigelegele kwa Mheshimiwa Mbunge. Ya, sasa.
Hapo vipi? Hapo vipi?
Sawa.
Niliwaambia mimi napenda maendeleo.
Hongera sana mheshimiwa.
Amesimama hapa madiwani wamesema wenyewe. Amesimama Mheshimiwa Nyoswede, lakini amesimama Mheshimiwa Segere, lakini wamesimama na waheshimiwa madiwani, amesimama dada yangu Edina na wengine wamesema kuhusu gati. Mimi sina mbambamba.
Mpe mziki. Ya.
Mimi napenda maendeleo.
Ya, tulia, tulia. Yes.
Na maendeleo ni kwa watu na watu ndio nyinyi. Hapo vipi?
Sawa.
Sitaondoka hapa sijasema thamani ya zile bati za baba yangu Mzee Ungujo. Bati 130 gharama yake ni milioni 3. Hapo vipi? Sisi tupo kwa ajili ya kuunga juhudi za serikali ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Mama mchapakazi, hatuna budi kuendelea kuunga mkono juhudi za Dr. Samia Suluhu Hassan. Lazima tuhakikishe tunamuunga mkono, iwe jua iwe mvua, yale anayoyafanya kila Mtanzania na mwananchi ajue. Hapo vipi? Mama Samia oye! Asanteni sana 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 wana Rorya, asanteni sana wana Mkoma.
Mpe mziki mama yetu.
Nitarudi tena kuhakikisha maendeleo ya Rorya yanafanya kazi. Mheshimiwa Diwani Mr. Ayoi, pesa hii ambayo tumeitoa hapa, ninakuomba au ninakuagiza pesa hiyo uhakikishe inaenda yote kuhakikisha ile zahanati inakwisha.
Karibu sana.
Wakina mama hawa wanatamani kutibiwa kwenye ile zahanati, wakina baba hawa wanatamani kutibiwa kwenye ile zahanati. Hivyo utakapoacha kusimamia ile fedha alafu ikaja ikaenda ndivyo sivyo, hawatakuelewa. Tunachotakiwa kukiona ni ile zahanati inafanya kazi. Hapo vipi? Hii mvua inayotunyeshea ni kwa sababu tunapenda maendeleo, ni kwa sababu tumesimama kuunga jitihada za Chama cha Mapinduzi, chama chenye ilani, chama kinachoiongoza serikali. Hivyo sisi tunaotokana na Chama cha Mapinduzi hatutaki kutetereka, hatutaki pesa za wananchi ziende ndivyo sivyo. Hapo vipi? Mazuri na viongozi wangu wa chama na serikali. Mheshimiwa mkuu wa mkoa hakuniacha. Nilipomweleza na kuja huku Rorya, na yeye aliniunga kwa shilingi 200,000. Kwa hiyo mwambie tunashukuru sana. Lakini hivyo hivyo waheshimiwa madisi wenzako, tupelekee salamu kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Serengeti, na yeye ameniunga kwa shilingi 100,000. Lakini pia na mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Bunda Vincent Anei, na yeye ametuunga kwa shilingi 100,000. Nimesema hivyo kwa sababu na yeye anataka kutoka, aelewe hilo na wapelekee salamu. Kwa upande wa wabunge kuna Mheshimiwa Vedastus Mathayo Manyinyi, ni mbunge wa jimbo la Musoma, ametuchangia shilingi 200,000. Piga makofi kwa mheshimiwa mbunge. Lakini pia mbunge wa Tarime vijijini Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara, na yeye hakubaki nyuma, ametuchangia shilingi 200,000. Piga makofi kwa Mheshimiwa Waitara. Ndugu zangu wana Rorya, niliwaambia hivi, Rorya ni wapenda maendeleo. Na mimi kwa kuwa ni mpenda maendeleo, niliwasiliana na baba yangu mbunge mstaafu wa jimbo la Rorya, baba yangu Lameck Airo, akaniambia kama unaenda Rorya na mimi ni mpenda maendeleo, nitachanga shilingi 500,000. Amenipa. Piga makofi kwa mheshimiwa mbunge mstaafu. Hapo vipi? Lakini hakubaki nyuma mwenyekiti wetu mstaafu wa Chama cha Mapinduzi, shemeji yangu, kaka yangu, Changia shilingi 400,000. Piga makofi kwa hoteli. Hapo vipi? Si niliwaambia Rorya mna watu na watu ndio hao. Hapo vipi? Ndugu zangu wana Rorya, kuna mwenyekiti wa halmashauri Mr. Ng'ong'a, mnamuita maarufu nani? GSN. Amenichangia shilingi 200,000. Piga makofi kwa mwenyekiti wetu. Hapo vipi? Lakini ndugu zangu, kuna marafiki zangu wengine, shemeji yangu anaitwa Mwangwa, mpenda maendeleo, na yeye amenichangia shilingi 200,000. Kuna injinia Magesa anatokea Musoma, amenichangia shilingi 100,000. Lakini pia mna kaka yenu, ndugu yenu anaitwa Nyamu, si mnamfahamu? Akaniambia, dada, naomba na mimi nikuunge kwa shilingi 50,000. Amenichangia, piga makofi. Lakini pia na mimi mwenyekiti wa halmashauri ya Tarime vijijini, kaka yangu anaitwa Simeon K maarufu, amenichangia shilingi 500,000. Hapo vipi? Bwana Rorya, bwana sisikii vigelegele. Nikiwa nimekaa hapo, niliwasiliana na naibu waziri wa mambo ya ndani Jumanne Sagini, akaniambia, Mheshimiwa mbunge, wewe ni ndugu yetu, ni dada yetu, kwa sababu ni mpenda maendeleo, na mimi nitakuunga kwa shilingi 200,000. Hapo vipi? Ayoi oye! Jafari oye! Zahanati inaisha haishi? Inaisha haishi? Mheshimiwa Jafari Wambura Chege. Mheshimiwa Jafari, niliwaambia na kwenye risala mmesikia, zahanati ilianza kujengwa kwa mkono wake yeye na Mheshimiwa Diwani Ayoi, si ndio? Mmesikia mpaka kufikia hapo. Lakini na mimi niliwaambia nilichanga. Hakurudi nyuma, akaniambia, Mheshimiwa mbunge, najua unaenda kuendesha harambee kule, mimi naomba nikupe slipu, tayari nimesha deposit shilingi milioni 3. Na slipu hii hapa.
Ndugu zangu wana Mkoma, mnajua ni jinsi gani nimekwisha pambania Mkoma kwa hali na mali, kwa kutumia pesa yangu binafsi mimi mkononi, na hata hilo boma mpaka kufika hapo nimeshatumia zaidi ya milioni 3 za kwangu binafsi. Kwa leo naomba nitoe shilingi 500,000 keshi. Asanteni sana kwa sapoti zenu, nashukuru. Asante sana, asante sana mama zangu, asanteni sana, mbarikiwe.
Na kwa hatua ambayo amefikia pia anastahili pongezi, kwa sababu ni juhudi za wananchi wake wenyewe wa eneo la kata hii ya Mkoma. Kwa hilo nakupongeza sana Mheshimiwa Diwani. Na sisi kwa upande wa serikali, uongozi wote wa serikali ya wilaya kwa maana ya ofisi ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi na wataalamu wote, tunaunga mkono hizi juhudi popote pale ndani ya halmashauri yetu, ndani ya wilaya yetu ya Rorya, sio kwa Mkoma peke yake, kwa sababu wananchi wote tunashirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba maendeleo yanapatikana kwenye wilaya yetu. Na katika kuchangia juhudi hizo, kama halmashauri tutatoa shilingi milioni 1 pamoja na mifuko 50 ya simenti.
Lakini kwa maendeleo yote yanayofanyika, ukiwa na timu imara, kwa maana ukiwa na kiongozi wa serikali imara, ukiwa na msemaji mzuri ambaye ni mbunge imara, kama ambavyo wana Rorya mliokuwa nao Mheshimiwa Chege ambaye anawasemeeni vizuri sana, makofi kwake. Lakini vile vile pia mkiwa na viongozi imara wa Chama cha Mapinduzi, maanake hapo ndio maendeleo yanapokuja. Mheshimiwa, mimi nimeshatoa maagizo, nimeshatoa maelekezo, na maelekezo yangu yamemfikia Mheshimiwa diwani, lakini kwako nitakuunga mkono kwa shilingi 200,000.
Nikianza kuongea nitatoa kwanza shilingi 100,000 kwa mgeni rasmi dada yangu kipenzi. Kwa sababu ya muda Na hapa nipo kwa ajili ya Owen na Ongujo kama mwenyekiti wa CCM wilaya ya Rorya. Mwenyekiti amefikisha salamu zake kwenu wana Mkoma na wana Rorya, na pia ni kipenzi cha maendeleo katika wilaya yetu ya Rorya. Na kama mwana Rorya na mwana Shirati na mpenda maendeleo, amechangia mabati 130. Kwa upande wangu, kwa sababu Ayoi ni rafiki yangu na naona mvua yataka kunyesha, nitamchangia tena 100,000 kama ndugu yangu, kaka yangu kipenzi.
Hiyo toka ni mbali sana, nilikuwa najikwaa nafika hapa.
Najua
Naomba tu pokee kiasi kidogo ambacho nimetembea nacho,
asante sana mheshimiwa, chochote kile mimi nitashukuru, nitashukuru.
chochote kile. Hiki hapa, kuna mfuko mmoja unagoma kufunguka huku. Basi nadhani utahesabu, utanisamehe kwa hicho kiasi kidogo. Mungu akubariki sana, lakini nikutakie kazi njema ya utekelezaji kuhakikisha kwamba zahanati hiyo inakamilika kwa ajili ya wananchi, kwa sababu naamini wananchi hao wote ni wetu, tunawatumia tu, tunawasaidia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wapate huduma, kwa sababu jamii zetu ni ndugu zetu wote wako humu. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Ndugu zangu, DJ, Mheshimiwa ametoa shilingi 300,000 cash. Makofi kwake.
Basi nikasema ninayo sababu ya msingi ya kufika Mkomwa ili tushiriki harambee kwa ajili ya kuijenga zahanati yetu. Sasa kwa sababu ya muda na wakati, Mwenyezi Mungu ametusaidia, ametuheshimu sana, mvua imesimama. Mheshimiwa Gati na Mheshimiwa Yoe, niseme tu kwamba mimi nimeleta fedha, lakini sasa kwenye harambee hii ndugu zangu nitawapa keshi milioni 1 kwa ajili ya maendeleo ya zahanati yetu. Lakini baada ya kutoa hiyo fedha, niseme jambo moja. Umoja ni nguvu na utengano ni dhaifu. Kama tunataka kuyaleta maendeleo kwenye maeneo yetu, lazima tushirikiane. Na mimi niwashukuru wana Mkoma kwa sababu naona mna ushirikiano wa dhati. Huu umati nao uona ni kwa sababu mna mapenzi ya dhati na maendeleo.
Leaders Pre and Primary School iliyoko kata ya Raranya wilayani Rorya mkoa wa Mara inakutangazia ewe mzazi mlezi nafasi za masomo mwaka 2024 kwa madarasa ya awali na nafasi chache kwa wanafunzi wa kuhamia kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule ni ya kutwa na bweni. Mlete mwanao apate elimu bora, maadili mazuri ya kimungu, kukuza vipaji, sanaa na ujuzi. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0759 12 26 49 au 0689 16 65 79 au 0784 27 82 90. Wote mnakaribishwa. Shule ya Moregas English Medium iliyopo Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania inakutangazia nafasi za masomo kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba, bila kusahau baby class. Ewe mzazi, bado hujachelewa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0689 90 01 02 au 0769 04 80 00.